Waweka mahali pao, kae kimya kwa jina la Yesu.
Mahali pao, wakae kimya kwa jina la Yesu. Somo langu la leo, andika shujaa mwaminifu wa mbinguni. Ina maana kukwambia uandike, kwa sababu kupitia kuandika kuna kitu ambacho ulikuwa hujui utajua. Amina. Andika somo langu, adui yangu ni daraja la kunivusha viwango vingine. Adui yangu ni daraja la kunivusha kwenda viwango vingine. Andika somo langu la Jumapili ya leo, adui yangu ni daraja la kunivusha mimi kwenda kwenye viwango vingine. Sema, adui yangu wewe ni daraja la kunivusha mimi kwenda kwenye viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanavunjika moyo, kuna watu wanavunjika moyo kwa sababu ya wingi wa maadui aliyenao, maadui waliokuzunguka, maadui wasiotaka wewe upenye, maadui wasiotaka ndoa yako iwe na amani. Wapo maadui hawataki biashara yako iinuke. Wapo maadui wanaoshinda kutwa nzima wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Lengo ni nini? Kuharibu maisha yako. Lengo ni nini? Kuondoa amani kwenye familia yako. Kuna familia unaweza kukuta yani hawapatani, hawaelewani, yani mkubwa anamchukia mdogo, mdogo anamchukia dada yake, dada anamchukia kaka yake, familia nzima wanachukiana, familia hawapendani, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, wamechangia ziwa moja, wametoka kwenye viuno vya baba mmoja na mama mmoja, lakini cha ajabu hawapendani. Ni kama simba na swala, ni kama mbwa na paka. Yuko adui aliyeweka migogoro kwenye familia yako, lakini Jumapili ya leo ninatamka katika ulimwengu wa roho, kila adui aliyeinuka kuchonganisha familia yako, ninaagiza poromoke popote alipo, ninaagiza poromoke, yeye na dawa zake, yeye na uchawi wake, ninaagiza poromoke. Sema poromoka, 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 poromoka kwa jina la Yesu.
Poromoka, poromoka, poromoka,
Yuko mtu ambaye anawaza anakuangusha, lakini jioni leo nasema kwamba wako maadui Mungu anawatumia pasipo wao kujua kukufikisha wewe kwenye viwango vyako. Upenye uinuke, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja aende kwenye viwango vyake kwa jina la Yesu Kristo. Ambaye una mipango ya kufungua hardware supermarket, mipango ikatimie kwa jina la Yesu. Waliowaza wanakusukuma, lakini kumbe wanakusogeza kwenye hatima ya maisha yako. Wanaokuchukia waache wakuchukie, wasiokupenda waache waendelee kukufanyia fitina, lakini najua Mungu anakusogeza kwenye baraka za maisha yako.
Amen.
Mimi siogopi mtu kunichukia. Kama unipendi, it doesn't matter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unipendi, ukiniona unafura kama vile unga wa ngano uliowekewa hamira, it doesn't matter. You are not my creator. Ukinichukia wewe, wewe si uliyeniumba. Ukinipangia mabaya wewe, ukininenea mabaya wewe, sio Mungu. Nataka nifungue macho yako, rafiki unayenisikia, mama unayenisikia, dada unayenisikia, binti unayenisikia, kijana unayenisikia, wewe mtu ambaye uko mahali hapa unayenisikia na ulio kwenye nyumba unayenisikia, nasema kwamba what people say about you, it doesn't matter. What people comment about you, it doesn't matter. The matter is what God say about your life. Hallelujah.
Amen.
Mtu asikuvunje moyo kwa maneno yake. Amina.
Amen.
Usikate tamaa kwa ajili ya watu wanavyokutamka, kwa ajili ya watu wanavyokuongea, wanavyosema wao, sivyo Mungu anavyosema juu ya maisha yako.
Mungu anakuwazia mema. Mungu amepanga ushindi, uende ambako wanadamu wamepanga usifike. Nasema utafika kwa jina la Yesu. Nasema utafika. Kama kwenye familia yako hakuna aliyepanda ndege, utakuwa wa kwanza kupanda ndege. Utakuwa wa kwanza kwenda nchi za mbali, kwenda nchi za ng'ambo. Kama kwenye familia yako hakuna aliyefungua biashara kubwa, wewe utakuwa wa kwanza kufungua biashara kubwa.
Amen.
Nasema tena, nasema tena, kama kwenye familia yako hakuna aliyesoma, wewe na uzao wa tumbo lako watainuka wasomi, watainuka watu wakubwa, watainuka magavana, watainuka maseneta, watainuka ma MP, watainuka marais kwenye uzao wa tumbo lako. I prophesy today on your life, receive your miracle.
Amen. Amen.
Eriakapa, receive your miracle, receive your blessing in Jesus' name.
Amen. Receive in Jesus.
Amen.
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 Mungu akikuita hakuna kuzuia. Mungu akikuchagua hakuna wa kupinga. Kuinuka watainuka, lakini hawatazuia. Kukaa vikao watakaa, watakujadili. Vinywa ni mali yao, huwezi kumzuia mwanadamu kusema. Kinywa ni mali yake, mwacha aongee, lakini unajua kusudi ambalo Mungu amepanga ndani yako. Hakuna wa kupindisha, hakuna wa kuchelewesha. Kwa waganga wache waende, wapeleke kuku wache waende, wapeleke mbuzi wache waende, wakatoe sadaka wache waende, lakini Mungu lazima akupeleke kwenye baraka za maisha yako. Sema nakwenda by force, by fire, ninakwenda kwa jina la Yesu.
Nakwenda by force, by fire. Nakwenda kwa jina la Yesu.
Amen. Sema adui yangu, wewe ni daraja la kunifikisha kwenye hatima yangu.
Adui yangu, wewe ni daraja kunifikisha hatima yangu.
Kumpiga chura teke si kwamba umemwangamiza. Kumpiga chura teke si kwamba umemvunja mguu, umempunguzia mwendo. Jambo silolijua, umemwongezea hatua ambayo hatua angeiruka mara mbili mara tatu, lile teke ulilompiga ameruka hatua kama saba. Nasema aliyekutengenezea mabaya anajua amekumaliza, lakini amekusogeza kwenye baraka za maisha yako. Sema nimesogezwa kwenye baraka za maisha yangu, nimesogezwa kwenye baraka za maisha yangu.
Nimesogezwa kwenye baraka za maisha yangu. Nimesogezwa kwenye baraka za maisha yangu.
Amen.
Amen.
Nikueleze kitu, nikueleze kitu.
Ndio.
Hebu andika, kwa nini mtu huandamwa na maadui? I need to teach you. I need to teach you. Ili utoke, usilie tena, usifadhaike, usivunjike moyo, na kufundisha ili upate maarifa. Biblia imesema kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Amen.
Amen.
Nikikupa maarifa unaamka usingizini. Kila adui utakayokutana naye utasema wewe ni daraja. I know wewe ni daraja. Umeinuka si kwamba kwa ajili ya kuniangamiza, wewe ndiyo utakayenisogeza kwenye hatima ya maisha yangu.
Amen.
Sasa imesema kwa nini mtu huandamwa na maadui? Kwa nini watu wanakufuata? Saa nyingine hata gari una, watu wamekuzidi mpaka maisha, bado wanakuandama. You don't know why. Why me every day? Why I cry every day? Wanainukia watu wana pesa zao, wanainukia watu wana makampuni yao, watu wanaonisema sema, wana ndoa zao, yaani wana maisha yao kabisa, lakini kwa nini wananikalia na kunijadili? Leo nitakupa jibu. Amen.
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 Nimesema kwamba kwa nini unaandamwa na maadui? Kwa nini vita kila siku kwako haishi? Vita inapamba moto, ikiisha hii inainuka hii. Why? Ulichobeba ni kikubwa kushinda walichonacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapigwa vita kwa sababu ya uzito wa kitu ulichobeba ndani yako.
Amen.
Kila ulicho nacho.
Wanakuinukia, wanakushambulia shambulia kwa maneno. Kuna kitu kimo ndani yako, that is amazing, ni kitu cha ajabu ambacho hicho ndio nataka wakiue. Sema kitakufa mpaka kitimie nilichobeba, mpaka kitimie nilichopewa na Mungu ndani yangu, lazima kitimie, lazima kitimie, lazima kitimie.
Hakitakufa mpaka kitimie. Nilichobeba mpaka kitimie.
Sema walichobeba wanangu, walichobeba wanangu, lazima kitatimia, lazima kitatimia, lazima kitatimia kwa jina la Yesu.
Nilichobeba wanangu, nilichobeba wanangu, lazima kitatimia, lazima kitatimia, lazima kitatimia.
Watu wako wanaumwaumwa mara kwa mara, hujui kwa nini. Mchungaji wa watoto wangu ugonjwa waishi. Kuna vitu wamebeba ambavyo ni vikubwa, ambavyo ni ujumbe wa dunia, vikitoka vinachoma misingi ya dunia. Ndio maana watoto wanaandamwa na wachawi, ndio maana watoto wanaandamwa na waganga. Sema ninafuta kwa jina la Yesu kila matukio yao walionipangia kwenye ulimwengu wa roho juu ya wanangu, ninafuta, ninafuta roho ya magonjwa, ninaifuta juu ya watoto wangu, ninaifuta kwa jina la Yesu.
Futa la Yesu sio yako walionipangia ulimwengu wa roho, nafuta, futa, futa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ukiwa una vita ndogo, ulichobeba ni kidogo. Ukiwa na vita kubwa, maelfu ya watu wanakuinukia, watu mbalimbali, huku na maadui, huku na maadui, kushoto maadui, kulia maadui, mbele maadui, nyuma maadui. Ulichobeba ni kikubwa, ulichobeba ni kikubwa.
Amen. Amen.
Let me repeat again. Umebeba kitu kikubwa ndani yako ambacho ni ujumbe wa dunia, ambacho ni mafanikio ya ukoo wako, na ndio maana vita yako kubwa. Kwa hiyo vita inakuinukia kwa sababu ya size ya kitu ulichobeba. Amen, amen.
Amen. Amen.
Ukiona vita kwako haishi, ujue kinachowindwa ni kile ulichobeba. Amen, amen.
Amen.
Saa ingine sio wewe, watoto wako wamebeba kitu, watoto wako wamebeba kitu. Tunaelewana?
Ndio.
Samueli wa kwanza. Nataka nikuoneshe. Useme mchungaji, mbona maandiko hatuoni? Hebu tudadafulie. Tunakwenda. Upo katika nyumba ya kukata maneno. Umesikia mama? Upo kwenye nyumba ya kukata maneno.
Maneno.
Mahali hapa ndiko tunapompigiaga Lucifer.
Amen.
Mahali hapa ndipo tunapomchezeshaga kindumbwendumbwe Lucifer. Mahali hapa ndipo tunapowatengenezeaga wachawi, ndipo tunapowapondapondeaga waganga, ndipo tunapowashughulikiaga wanaofuga majini.
Amen.
Kama mjomba wako anafuga majini, kama ndugu yako anafuga majini, mahali hapa tunawatengeneza na kuwaponda ponda na kuwasagasaga, alafu
Amen.
Kwa jina la Yesu.
mtu mmoja akawa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hey!
Yay.
Sema nipo gereji ya Yesu.
Nipo gereji ya Yesu.
Nipo gereji ya Yesu.
Mwambie jirani yako nipo gereji ya Yesu.
Nipo gereji ya Yesu.
Nipo gereji ya Yesu.
Ukiambiwa unasali wapi? Mwambie nasali kwenye uwanja wa vita mahali fulani pale, ama gereji ya Yesu.
Amen.
Sema gereji ya Yesu.
Gereji ya Yesu.
Hii ni gereji ya Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Umekuja hapa una matairi, tunakupa matairi mapya.
Amen.
Umekuja hapa injini imechoka choka, tunaifungua ile injini, tunaipasua pasua, tunaweka new engine, alafu tunakuwa chombo kipya kinachounguruma kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Somebody shout fire.
Fire.
Somebody shout fire.
Fire.
Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 1:2. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Nisomee mtumishi wa Mungu. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza tuendelee mpaka wa 8, 1 mpaka 8. Nisomee. Umepotea? Samueli wa kwanza 1 mpaka 8. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja Akiitwa Ana, na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto. Tatu, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Heli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Namba ngapi? Namba 4. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkwewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Ana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga nini? Amemfunga nini? Sema amemfunga tumbo. 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile nini? Asile nini? Sema asile chakula. Namba 8, Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Ana, unalilia nini? Ehe, kwa hali kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mimi sio bora kwako kuliko watoto wangapi?
10.
Kuliko watoto wangapi?
10.
Sikiliza, hii ni habari ya mtu mmoja. Huyu mtu alifanikiwa kuoa wake wangapi?
Wawili.
Wake wawili. Mmoja akaitwa nani? Mmoja akaitwa nani?
Penina.
Mmoja akaitwa Penina na mwingine akaitwa nani?
Ana.
Ana. Ana akubarikiwa kuwa na watoto, lakini Penina alikuwa na watoto wamejaa kabisa, wa kutuma walikuwepo, wa kuagiza alikuwa nao, lakini Ana hakufanikiwa kuwa na watoto. Lakini Penina akazidi kumchokoza nani? Ana, kwa sababu hakuwa na watoto, kwa sababu tumbo lake lilikuwa haliwezi kubeba ujauzito. Biblia inasema kwa maneno ya Penina yalivyo yanachoma, yakauchoma moyo wa Ana. Ikafika mahali Ana hata kula chakula akawa hawezi, analia tu. Mume wake Elikana akamwambia, je, wewe si bora kuliko watoto 10? Kwa nini uli? Akujua kwamba ni maneno ya Penina. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza. Maneno ya Penina hayakumfanya Ana kutafuta uso wa Mungu. Maneno ya Penina hayakuzuia